Makofi yako wapi?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mimi kwenye huduma yangu huwa kuna vitu lazima nijiulize maswali.
Amina. Amen.
Mbona hiki hakijakaa sawa?
Amina.
Sababu ni nini hapa? Najua hii si Mungu, ila hii ni vita.
Vita. Vita.
Na hii vita naweza kuingiaje hii vita na kuishinda?
Amina. Amina.
Nahitaji neema na nguvu ili nishinde hiyo vita.
Amen. Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wako Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 29.
Amen. Amen. Amina.
Nataka nikwambie, nataka kuongea sababu mbili zinazofanya watu wana vita.
Yes. Amina.
Ziko nyingi, lakini nataka niongee common kabisa.
Yes.
Hebu tusoma.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17, maandiko yanasema, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye.
Yanasemaje? Akaondoka kuhani mkuu, yaani mtu wa dini huyu,
Na wote waliokuwa pamoja naye.
na wote waliokuwa pamoja naye.
Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo,
Hao ndio wa madhehebu ya Masadukayo.
wamejaa wivu.
Hapo ndio jambo la kwanza, wivu. Hebu sema wivu.
Amina. Wivu.
Sema tena wivu.
Wivu.
Sema tena wivu.
Wivu.
Hao wamejaa wivu.
Wivu.
Endelea.
Wakawakamata
Kilichofanya wakakamata ni nini?
wivu.
Kilichofanya washindane nao ni nini?
Wivu.
Wivu. Hebu sema wivu. Sema tena wivu.
Wivu.
Okay. Wamejaa wivu, wakawakamata nani?
Wakawakamata mitume, wakawaweka ndani ya gereza.
Mitume, wakawaweka ndani ya gereza.
Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku.
Lakini malaika wa Mungu akafungua aya, kumbe sasa kuna kitu kimoja kinachonipa faraja.
Amen.
Hawa jamani, nitakwambia kwa nini malaika alienda.
Amen.
Pamoja na kusema walionewa wivu na wakatiwa kwenye gereza, lakini malaika aliinuka.
Amen. Amina.
Aliinuka kwa nini? Kuna jambo alilofanya.
Amen.
Kwa hiyo kuwekwa jela sio issue.
Amina.
Unafanya nini ukiwa jela?
Amina. Yes. Hapo sasa, hapo.
Narudia tena. Kuwekwa jela sio issue.
Amina.
Unafanya nini ukiwa jela?
Hapo sasa, hapo hapo. Hapo sasa.
Kwa sababu ukiwa jela unaweza ukaingizwa bila hatia.
Amina.
Maana hata hao hawakuwa na hatia.
Kabisa.
Waliingizwa kwa sababu ya wivu.
Amina.
Ila unafanya nini ukiwa jela?
Amen. Hapo sasa, hapo.
Maana utakachokifanya kitaamua ubaki au utoke.
Amina. Amina.
Biblia inasema wakati wa jela, anasema lakini usiku angels wakaenda wakawatoa jela.
Amen. Amina. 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 Amina.
Na ukiwa kwenye kifungo cha uchumi, kifungo cha kutokuolewa, kutokuzaa, kutokufanikiwa, ninakiamrisha sasa katika damu ya Yesu Kristo, hicho kifungo kikatike.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amina. Amina. Amina.
Malaika aliyewatoa Petro kwenye gereza aingie kwenye gereza la utasa, gereza la magonjwa, gereza la talaka, gereza la ukiwa, gereza la umaskini, ninaamuru libomoke,
Amen. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Oh! Yes.
kwa sababu hii ni jela.
Amina. Yes.
Hii ni jela.
Kabisa.
Na nikueleze ukweli, ndio maana
Amina.
akija Muislamu, nisikize kwa makini, akija Muislamu kanisani leo ni rahisi kupokea muujiza mkubwa akaondoka nao.
Amina. Yes. Amina. Kabisa kabisa.
Unajua kwa nini? Kilichomleta ana taarifa
Amina.
kwamba utakapofika pale utafanikiwa,
Muujiza. Amina.
na kwa sababu yuko attention, atakachoambiwa
Amina.
kinatokea kwenye maisha yake.
Yes.
Ndio maana hakuna kitu kibaya kama kumzoea anayekueleza vitu vya kiroho.
Amina.
Hauwezi pokea.
Amina. Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Nakueleza kweli.
Amina.
Sasa sikiliza. Na ukiwa kwenye jela,
Amina.
okay, ngoja nimalizie hii hapa. Na ni rahisi akiingia
Amina.
roho ya kinabii kufanya kazi kwake na kujua changamoto yake ghafla
Amina. Yes.
kuliko aliyeko hapa muda mrefu.
Amina.
Ulimwengu wa kiroho unafanya kazi kwa shauku.
Amina. Yes. Na mimi leo.
Yesu akasema, yule mwanamke akasema, nikigusa pindo,
Yes. Amina.
ni kweli mimi ni najisi,
Kabisa.
ni kweli siruhusiwi kupita katikati ya watu, Ni kweli sitaki kuchangamana na watu maana mimi ni najisi.
Amina. Amina.
Lakini siongee na mtu.
Amina.
Nitapenya mwenyewe.
Amina.
Hata nikisikia mtu ananiambia wewe wewe, simsikilizi mpaka niguse pindo.
Amina. Amina. Yes. Hapa wengine wanasinzia. Amen.
Alivyopenya, alivyogusa lile pindo,
Amina.
hajaombewa na mtu yoyote.
Amen.
Hajaombewa na mtu yoyote. Hata Yesu hajatamka neno. Yesu anasema, nguvu imenitoka.
Amina. Amina.
Okay. Nguvu imetoka, imeataki tatizo.
Amina.
Tatizo likakoma bila kuombewa na mtu yoyote.
Amen.
Ukiwa kwenye gereza, utakapoenda mbele za Bwana, kwenda mbele za Bwana, ndio sababu Mungu anaweza kuongea hata na mimi.
Amina. Amen. Yes.
Yule kamshike mkono muondoe hapo.
Amina, amina. Yes, makofi machache unampunja Bwana Yesu. Ungeweka na vigelegele ingependeza.
Nisikilize tena.
Yes.
Nisikilize tena. Kitabu kile cha Mwanzo nimekufundisha habari za Ishmaeli na Hajiri.
Amen. Amina.
Aliyelia ni mama ni mtoto?
Mtoto.
Nauliza tena, aliyelia ni mama au ni mtoto?
Mtoto.
Mzazi ndio amelia, ni mtoto aliyelia?
Mtoto kalia,
Alivyolia?
mama kaogeshwa maji.
Okay.
Yes.
Okay. Alivyolia mtoto, Mungu akasema hata nikimuonyesha huyu hana nguvu ya kufuata maji, anavyolia nitamuinua mama yake, nitaongea na mama yake, maana huyo mama yake ana nguvu za kumpelekea maji.
Amina. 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 Amen. Amen. Amina. Amen. Yes. Yes, yes, yes. Amina. Yes.
Huyo anavyolia pale hawezi kuondoka, ila nitaachia maono kwa kuhani wake, na kuhani wake atamshika mkono, na akimshika mkono shughuli imeisha.
Amina. Kabisa. Amina. Amen. Yes. Amina. Oh. Amina. Yes. Ya, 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 ya. Haya makofi ni kidogo sana.
Nisikilize, nikueleze kitu cha kweli.
Yes.
Siku moja nikaongea na watu nikamwambia, unajua mimi muda wangu mwingi, mawazo yangu mengi, nia yangu mimi, kulala kwangu na kuamka kwangu, nawaza habari za ufalme.
Amina. Amina Baba. Amen. Amina. Amina. Asante Baba.
Tofauti na wewe, unawaza biashara ienda vizuri, unawaza sijui kikoba wapi, sijui unawaza kitu gani, ila mimi ninawaza hicho.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ninaweza kuvipata tofauti na wewe kabisa.
Amina. Amina. Yes. Makofi ni kidogo sana.
Mtu mmoja akafundisha, nikawa namsikiliza, anasema ukimkuta mchungaji leo yuko kwa shujaa na ana bonge la zinga, amepiga msosi kwa shujaa, kesho kutwa uko kwa katibu, kesho kutwa uko kwa Esther hapa, wiki nzima amezunguka, achana naye.
Amina. Kabisa. Amina. Kabisa, huyo anakufanya kuwa maskini.
Nilikuwa simuelewi yule pastor wakati anafundisha, nikasema mbona sasa, anasema huu si upendo, si anawazungukia washirika.
Anakufilisi. Amina.
Baadaye akasema anapata muda gani na Mungu kwa ajili ya hao watu?
Amina. Amina.
Nikasema kweli.
Amin. Yes.
Kwa sababu ukifika kwa shujaa, wakati amekupa vidali vya kuku unakula, na uongo utakuja.
Amina. Kabisa, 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 ulafi.
Maana palipo na chakula pana maneno mengi.
Kabisa. Kabisa. Makofi mbona hakuna sasa na vigelegele? Yes, inapendeza.
Amen.
Amina.
Sasa kwa nini nazungumza hichi? Wanangu nisikilizeni.
Amina Baba.
Tutakapoingia wiki ya maombi na kumlilia Bwana na kuzigonga mbingu, kubisha malango ya mbinguni, roho ya kinabii itafanya kazi.
Amen. Amina. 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 Yes. Amina.
Tutafichua pale mahali penye shimo ambalo mtu amewekwa, na tutaingia mpaka pale, tutamshika mkono na kumwambia njoo nje.
Amina. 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 Ay, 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 ay. Ya, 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 ya. Yes. Yeah. Yes.
Okay. Lazaro hajawahi kulia.
Yes. Kabila.
Alivyokufa amekufa.
Amina.
Hajalia kabisa.
Kabisa.
Ila dada yake Mariamu na Martha wakatuma ujumbe kwa Yesu, wakati Lazaro hawezi kutuma ujumbe.
Amina. Amina.
Na maandiko yanasema Yesu alikuwa anampenda sana Lazaro, lakini kuna wakati amebanwa, hawezi hata kutuma taarifa kwa Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Biblia inasema dada zake Mariamu na Martha wakatuma ujumbe kwa Yesu kwamba Bwana, rafiki yako Lazaro hawezi, njoo Mponye.
Amina. Amina. Amina.
Biblia inasema Yesu akakawia kuja.
Amina.
Lakini baada ya kukawia kuja, Lazaro akafa.
Amina.
Alivyokufa walilia kilio kikuu kwa sababu ya Lazaro.
Amen. Amen. Amina.
Na nafikiri inawezekana kwamba ni mtoto wa kiume kwao peke yake, sina uhakika.
Kabisa.
Wakalia sana. Lakini walipolia sana, Yesu anatokea.
Amen.
Anawaambia vipi? Anambia ungekuwepo, asingekufa.
Amina. Amina.
Yesu akamwambia, tulia.
Amen. Amina.
Ukiamini utauona ukuu wa Mungu.
Amen. Amina.
Ukiamini utaona ukuu wa Mungu.
Amen.
Akaambia msilie, twendeni mpaka mahali mlikomweka.
Amina. Yes.
Alivyofika, wao wanalia.
Amina.
Yesu kasema, Lazaro, njoo nje.
Njoo. Yes.
Biblia inasema akainuka.
Amina.
Kumbuka siku nne kwenye kufa, maana yake ashaanza kunuka, ashaanza kuoza.
Ameoza huyo. Amina.
Lakini haijalishi umekaa jela muda mrefu.
Amina.
Jela la kutokuolewa, jela la kutokuoa, jela la kutokufanikiwa, uko upako usemao njoo.
Yes. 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 Amina. Yeah, yes. Wako wapi waliomshangilia Bwana? Yes.
Iko hivi. Unahitajika kufungua moyo na kuyaamini haya maneno kwamba haijalishi nimekaa hapa muda gani, lakini mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu siwezi endelea panga tena.
Amina. Amina. Amen. Yes. Yes. Ndio.
Mwaka huu siwezi endelea panga tena.
Amina.
Nami ninakuita sasa kutokea kwenye nyumba ya kupanga, njoo!
Amina. Yes. Ay.
Inawezekana.
Amina. Yes.
Nilikuwa naangalia Waisraeli wakati katika vita yao.
Amen.
Wakati wametoka kwenye nchi ya Misri, wakati wanaenda nchi ya Kanaani, Walivyofika njiani, wakainuka watu wanaitwa Waamaleki.
Amina. Amina.
Hawa Waamaleki waliinua vita na Waisraeli. Na kumbuka nilikufundisha, vita ikiinuka mahali popote, kuna maeneo inayoathiri.
Amen.
Italeta njaa, italeta umaskini, italeta vifo.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo Waisraeli kuna waliopata hasara.
Amina.
Ndio maana Mungu akajiapiza, akasema, nitakuwa na vita na Amaleki kizazi hata kizazi.
Amen. Amina. Amen. Amina, milele yote.
Kwa nini? Walileta hasara kwa watu ambao walitakiwa wanunue tofali za kanisa.
Amina. Amina.
Sasa hawajanunua kwa sababu wao wamewekea uzito.
Amina. Amina.
Wiki hii mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba.
Milele yote Watakiona. Yes. Yes.
Kuna watu mko tu hapa.
Ndio.
Kuna watu mko hapa.
Kabisa.
Unatamani kwamba yaani ningekuwa na hela mimi ningeinua hizi kuta mwenyewe, lakini huwezi kwa sababu kuna uzito umewekwa.
Amina.
Sasa Mungu akasema wamewazuia sana, wamewazuia sana. Safari hii akamwambia Sauli, usibakishe mtoto, usibakishe ng'ombe, usibakishe punda, wala kuku, wala jiwe, kawaueni wote.
Wote, chinja wote. Yes. Wako wapi waliofungua mioyo wakampigia Bwana makofi? Yes.
Akasema safari hii usibakishe chochote.
Amina.
Kuna watu hapa ni watumishi wa Bwana, mko hapa.
Kabisa.
Bwana ameweka wito ndani yenu. Lakini ukijaribu kuinuka hivi anashindilia kwa sababu anashughulika na mwanzo, halafu anakusubiria kule mwisho.
Amina.
Na vita ya mwanzo ni nzito kuliko ya katikati.
Amina. Amina.
Katikati huwa hakuna vita, ila mwanzo wa jambo vita yake ni kubwa.
Amina. Yes.
Shoka kwenye shina.
imewekwa Amina.
Kila mtu usiozaa lazima uende chini.
chini Amina. Yes.
Ngoja nikueleze kitu.
Amen.
Ufalme wa Mungu unatanuliwa duniani.
Amina.
Kwa watu wake.
Yes.
Anakupa fedha, unanunua mic ya kanisa.
Amina.
Anakupa fedha, unanunua bati za kanisa.
Amen.
Anakupa fedha, unaweka floor ya kanisa.
Amina. Amen.
Sasa kama umewekwa kwenye target, huwezi.
Amina. Kabisa huwezi.
Kama huwezi, Lazima sasa tusimame.
hasara kwa kanisa. Amina.
Tuhakikishe. Tuhakikishe.
Amina.
Kila kilichofanya vitu vikwame.
Amina. Chini. Yes.
Pigie Yesu makofi.
Amina. Yes.
Nisikilize.
Amen.
Tumesoma hapo kwamba wale wakuu wa madini walivyowakamata wale mitume, waliwakamata kwa sababu ya wivu.
Amen. Ya wivu.
Maisha haya yanaongozwa na wivu.
Amina.
Kuna mtu anataka aone kila siku nywele zako zimetimka kama katani.
Kabisa, yupo. Yupo kabisa, yupo.
Atamani aone kila siku unalialia tu.
Kabisa.
Hataki aone umetoa meno nje.
Kabisa.
Anataka aone kila saa matuta ya viazi.
Amina.
Kwa sababu ya hali iliyokuzunguka. Na hii inaletwa na wivu.
Amina, wivu. Mbaya sana.
Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Kwa nini watoto wake yeye?
Amina.
Kuna wazazi hawasaidiwi na watoto wao.
Kabisa wapo.
Sio kwamba hao watoto hawataki kuwasaidia wazazi.
Amina.
Wamepigwa vita.
Amina.
Ili mama asijidai na hao watoto.
Amina.
Wana uwezo wa kumpa vitu. Ila mama anahangaika kijijini.
Amina. Yes. Wiki mwisho.
Kuna watu wamesomeshwa na wazazi wao.
Amina.
Tena wazazi wenyewe walifanya kazi za hatari za kuuza gongo.
Kabisa.
Lakini wamekuwa wakubwa. Wamepigwa vita.
Amina.
Ili wasiweze kununua hata kanga ya mama yake.
Amina.
Na ukishindwa kuinunua kanga ya mama, maandiko yanasema hii ndio ahadi yenye baraka.
Amen. Amen. Amina.
Waheshimu baba yako na mama yako, upate miaka mingi na heri duniani.
Amen. Amina. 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 Yes.
Unapigwa vita. Huwezi nunua hata kitenge cha mama.
Amina.
Sikukuu zimepita, hujapeka hata kilo ya mchele.
Amina, amina, amina.
Kwa hiyo kuna blessing ambazo utazikosa kwa sababu hii ndiyo ahadi.
kabisa,
Hii ndio amri yenye ahadi.
Amina. Yes.
Hasa mtoto anaweza kuona ni kawaida kutokumsaidia mama, kutokumsaidia baba, kutokumtii, kutokumheshimu. Anaona ni kawaida. Hiyo ni vita ambayo itafanya huwezi kuwa na heri duniani.
Amina.
Hiyo yenyewe ni vita.
Yes.
Shetani anajua. Ndio maana kuna watu hawatii wazazi wao.
Kabisa.
Anajua kama mtoto hatamtii mzazi, maana yake hatakuwa na heri duniani.
Amina.
Na pia siku zake zitakuwa chache.
Amina.
Maana kitabu cha Mithali kinasema, amdharauye babaye na mamaye, taa yake itazimika gizani.
Amina. Amina. Kabisa.
Hasa anajua ili taa ya huyu bwana izimike gizani.
Amina.
Asimheshimu mama, asimheshimu baba.
Amina.
Hiyo yenyewe ni vita.
Vita.
Kwa hiyo inaitwa vita ya hali.
Amina.
Unaona ni kawaida kutokumheshimu.
Kabisa, kumbe vita.
Lakini kumbe lengo lake, target yake, taa izimike gizani.
Amina. Amina.
Sasa taa ikizimika gizani kuna nini tena hapo?
Hakuna kitu.
Kwa hiyo unaenda kama zuzu. Uelewi pa kupitia.
Uelewi.
Baraka ziko huku, unakwenda huku.
Amina.
Mema yako huku, unakwenda huku.
Hapo sasa. Amen. Unapita.
Taa imezimika gizani.
Amina. Yes.
Sema kila vita.
Kila vita iwe ni ya hali, Nitaishinda.
iwe ni ya hali, nitaishinda. Na ibomoe vita.
Na ibomoe vita.
Na ibomoe vita.
Na ibomoe vita.
Na kila jela walioniweka, wakaapiana wakasema, hatoki humu, Ninatoka kwa mkono wa malaika.
Na kila jela walioniweka, wakaapiana wakasema, hatoki. Kwa mkono wa malaika.
Nasema toka, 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 toka.
Toka,
Toka kwenye maskini, toka kwenye utasa, kwenye kilio, kwenye aibu, kwenye huzuni. Nasema toka.
Toka. Yes.
Wanangu, sikilizeni.
Amen.
Mambo yakitokea sio bahati mbaya.
Amina.
Hakuna jambo la bahati mbaya duniani.
Amina.
Ukiona umefilisika mahali, kuna walioshughulika na hiyo filisi.
Amina. Wapo.
Ukiona umechelewa mahali, usiwaze ni kawaida.
Amina.